1:25. Naomba endelea kutafakari ukuu wa Mungu. Usiende kwa mazoea, ndugu yangu. Mazoea yana uwezo wa kukumaliza. Haujui ni siku ipi ambayo Bwana atakuja kukuchukua. Walioondoka mwaka huu walifurahi kama sisi, lakini leo hawako. Yamkini Mungu amekuachilia kwa neema tu ili utengeneze njia zako, na huenda amekupa ibada ya leo kwa uvumilivu tu, akifikiri utabadilika. Usikubali kuenenda kwa mazoea. Neno la Mungu linasema wanaomtumainia Bwana ni kama mlima wa Sayuni, ambao hautikisiki, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele. Narudia, wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Hata dhoruba zije, hautatikisika. Hata vifo vije, hautatikisika. Hata korona ije, hautatikisika. Hata wachawi wainuke, mlima wa Bwana hautatikisika. Tamani mtumishi wa Mungu siku ya leo, moyo wako uwe mlima wa Bwana. Bwana awe anashuka na ngurumo na radi, awe anashuka na moto ndani yako, ili mishale ya adui inapotaka kuinuka juu yako, oh, mlima wa Bwana na moto na radi uzuie. Umefeli mwaka uliopita, ulirudi nyuma, ulianguka. Simama mpendwa, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Bwana yuko karibu kuja kulichukua kanisa lake. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Neno kuu la mwaka linatukumbusha kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, acha kuzitegemea akili zako. Kumbuka, kila anayetegemea akili yake Mungu humwacha. Kila anayetegemea maarifa ya kwake Mungu humwacha. Kila anayetegemea mali zake Mungu humwacha. Ndiyo maana tumepewa neno hili, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye. Ukienda shambani mkiri Yesu. Ukienda ofisini kwako mkiri Yesu. Ukifungua kibanda chako mkiri Yesu. Unapopanga nyanya mkiri Yesu. Unapopima mchele mkiri Yesu. Unapozungusha nyanya, unapozunguka na mboga mkiri Yesu, yeye atatenda. Acha kutegemea akili yako mpendwa. Umetegemea miaka mingi, umefeli. Umefeli. Mungu amekuona. Mungu amekuona. Mungu amekuona. Mungu amekuona. Ni mwaka wake Bwana kufufua kazi yake ndani yako. Watu wengi mmechoka, mmeregea, mmebaki na historia ya utumishi. Mungu hataki hadithi, anataka kazi. Mungu hataki historia ya mapepo uliyokemea, anataka leo aione kazi yake. Kuna watu mmetumika madhabahuni, mmechoka, mmerudi nyuma, mnaona ni hali ya kawaida. Nyanyuka mpendwa, mlangoni Yesu kwa karibu, ndio maana adui amekubana. Oh.
Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Bwana akuzungushie mlima wake mwaka 23. Bwana akuzungushie mlima wake katika mwaka wa 2023. Uione neema ya Mungu ikitenda kazi juu yako. Uone Bwana akijifunua kwenye kazi zako. Uone Bwana akijifunua kwa watoto wako. Uone Bwana akijifunua kwa wazazi wako. Uone Bwana akijifunua kila unakokwenda. Na ndipo anakukumbusha, mkiri yeye katika njia zako zote, naye atafanya.